Changamoto zipo nyingi sana kwenye mahusiano, tukiangalia pande zote mbili, kwa upande wa kike na upande wa kiume. Sasa hivi hebu tujadili changamoto za mahusiano kwa vijana, hasa hasa kwa upande wa kike. Dadangu Roda, karibu.
Kuna hiki kitu tamaa. Shoga zangu. Yaani wanaume kuna Anamgwira alisema kwamba mwanaume waga anapenda kiungo kimoja kimoja.
Of course.
Kwa hiyo anaweza akakupendea shingo, kwa mwingine akapenda lips, kwa mwingine akapenda macho, mpaka aje akamilishe huo mwili wote ni saa ngapi? Kwa hiyo obviously mimi hapa ambaye nipo naye, let's say mimi hapa ni mwembamba hivi, lakini nimepata mwanaume ameanza kuvutiwa na mwanamke mwenye umbile la kuvutia. Yaani hiyo lazima italeta mkanganyiko kwenye mahusiano. Yaani ni bora tu angekuwa anajifunza kukaa, anatulia na kile anachokipata, ingekuwa ni rahisi zaidi.
Kwamba kwa lugha nyingine wanashindwa kufocus, yani nina msichana wangu nilizike naye kutoka from the face to chin. Sasa mi yule mdemu wangu niko naye tu kwa sababu labda na miguu mizuri. Kwa hiyo wanashindwa yani kumchukua yule mtu wakae naye jinsi alivyo.
Okay. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni tamaa. Changamoto ya pili tunaweza tukasema nini?
Changamoto nyingine kwa wanaume ni tamaa. Yaani wanapenda kutamani tamani tu, yani unavutiwa na physical qualities ambazo hazikupeleki chochote. Shape ya mwanamke haiwezi ikamsaidia mwanaume kulea mtoto.
Kweli.
Shape ya mwanamke haiwezi ikakupikia mboga ndani. Haiwezi ikakulea. Yaani kwa wanaume wengi wanashindwa kuelewa kwamba nimepata package hii hapa, mwanamke wangu ni mwembamba, ngoja nitulie nayo, ana akili like tunaweza tukafika 1 2 3, lakini anaenda kuangalia hii hapa like for sure, yani kwamba nikipita mtaani labda washikaji wananiona niko na piskali. Hiyo ni tamaa ambayo inasababisha mahusiano mengi sana kuvunjika.
Yeah, na wenyewe wanashindwa kujirepresent wanavyotaka. Unakuta mwanaume kuvaa hajui. Wengi wanakuwa hawako smart.
Anaonekana kama chokoraa.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunategemea hata kama huna hivyo at least appearance uje vizuri. Ile notion ni kwamba unajua ukiwa na mwanamke ni ua. Mimi najaribu kukaa na wana, nina wana wengi. Kwa nawauliza kwani nyinyi mnapenda wanawake wanao attract? Nitawaambia nini wana? Kwa akipita akamwambia check piece yangu hivi.
Sasa hilo ua kwa nini asilitunze? Ua linahitaji maji, yani
Ndo hapo sasa kuforce mambo.
Sasa ndo wanafosi, hana hela za yani za kumake aendelee kuwa more.
inahitaji
Kumhendo. Kwa
kama boyfriend ana provide huku siwezi obviously kwenda kuhangaika.
yes.
Of course huwezi.
Lakini pia dada inabidi turidhike hapo katatizo ketu.
Yeah, kwenye kulizi.
Tunaridhika.
Changamoto nyingine ambao wanaume wanakuwa wanaionyesha au wanafanya yani sisi tuone kwamba wenyewe wanatupatia changamoto ni kwamba wenyewe wanashindwa kujua ni type ya mwanamke gani ambaye mimi nikikaa naye ananimatch mimi. Unajua mwanaume anaweza akawa yeye uwezo wake labda kipato chake ni shilingi 100,000. Lakini mwanamke anayemtaka ni high class. Unajua kuna mwanamke ukimwona unajua kabisa hapa ise ili niingie lazima nihudumie. Mwanamke anavaa hivi, lakini unaweza ukaniangalia mimi ukasema binti wa watu msabato kwanza hasuki.
iPhone macho matatu.
Akisuka sana njia tano. Kwa huyu kwa 100,000 yangu nikimpa 500 kwa mwezi nitakuwa nimesolve swala la kusuka, si ndio? Kuvaa hana ile sijui nini nahitaji nini. Kwa hiyo yani wanashindwa kufocus kwamba mimi kwa nilipo, yani ajisimamie kwamba mimi nilicho nacho. Mimi tu kundi langu ni akubali. Kuna kuta mwanaume yuko fasia, yuko busy mtandaoni anatafuta mwanamke. Kwanza wanawake wenyewe wanaoona ameposti labda gauni shilingi milioni 1. Viatu shilingi 900,000. Kwa ni vitu ambavyo wanajikuta wameforce kuingia, wanakaa sehemu ambayo hawastahili kukaa. Sijui unanielewa?
Mwanaume anataka mwanamke anatumia, yani ukimuona tu mwanamke mwenyewe anatumia simu ya milioni 4.
Ehe.
Afu yeye kipato chake hata akijikusanya mwaka wote mzima hawezi akapata hiyo milioni 4 ya kuweza kumaccommodate mwanamke.
Alafu mimi najua kwa akili zao wana uwezo wa kuona. Sisi wenyewe ni wasichana, lakini ukimuona huyu unajua Yaani ukimuona huyu mwanamke unajua kabisa hapa huyu aliye naye anamgharamikia.
Dishi linayumbaga sometimes.
Lakini sisi ukituona unasema hapa hata kijana wa chuo mwaka wa pili wa kwanza anaweza kustay na huyu binti. Kwa lazima wakae kwenye kamba kwamba mimi nastahili kukaa na mtu huyu na ariziki. Otherwise ndo changamoto zinakuja. Ana force kukaa na msichana ambaye kucha tu 500,000. Wigi ya dova milioni 1.
Milioni.
Anaanza kulialia msichana ananipiga tukio, sijui ametafuta masponsor. Yaani ni halali afanye hivyo. Lakini wanaume wakifungua awareness kwamba level yangu kwa sasa mimi ni mwanafunzi, I have to stick here. Nikipata kazi au nikipata maokoto zaidi nitago beyond. Kwa nahisi watakuwa wamesolve changamoto katika.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Wanaume ambao they ni like ni wanaume ambao wanamcha Mungu.
Yaani wana pretend kuwa wacha Mungu lakini si.
Kuna tofauti, kuna mcha Mungu na mtu anayehisi kwamba anamjua Mungu.
Yes.
Yaani ni vitu viwili tofauti.
Na waongelea wanaume ambao kwa mfano every Jumapili wanakuwepo makanisani, every Jumamosi wanakuwepo makanisani, na mtu maybe akisimama pale mbele kutoa kitu nasema yes, this is the right person, lakini kiuhalisia yani vile ambavyo anaagizwa labda na Mungu avifanye, yeye binafsi havifanyi.
Yeah.
Unakuta mwanaume anasema pale mimbalini, msichoche mapenzi, msifanye nini, lakini behind the scene yake ndo yeye wa kwanza.
Yaani tena wengi wanaotuchanganya ni wale tunaowaona kanisani.
Ehe.
Yaani bora kuwa nje unaweza ukagesi huyu anaweza kuwa mjui Mungu. Kuna yule kabisa wanafundisha lesoni labda kwa sisi au anaongoza praise, si ndio? Anahubiri, anatuhamasisha. Lakini wakija nje ushawishi wao
Anatushauri vijana, msichoche mapenzi, yani msifanye, subirini muolewe. Lakini yeye ukifuatilia background yake, ukisha kumjua ndo mtu wa kwanza sijui.
Yaani tuseme tu kitu kingine ni hawamjui Mungu kabisa.
ndio wapo ndani ya kanisa lakini hawamjui Mungu.
Yaani hawamjui Mungu at all. Unakuta kama ulivyosema, anasimama madhabahuni pale anasema like uzinzi ni dhambi, lakini nyuma ya pazia hiyo list aliyokuwa nayo hapo nyuma.
Au yeye akikufata.
Ehe, akiwa anakufuata tena mwanzoni ataanza kukupa na Bible verses, sijui unasoma leo, usoma morning, usome chapter hii hapa, sijui nini na nini, lakini at the end of the day anakuja kurudi kule kule kwa
Morning.
Ndio.
sababu hana ile hali ya kumwogopa Mungu ndani yake.
Tena wengi unakuta wanaenda beyond mpaka wanakuwa na posti kwenye yani kwa sababu wanajua si utaview.
Status.
Kwa hapo wakati anakufukuzia unakuta posti zake ni ziko positive au
Status hapo kwenye status zinakuguide kwamba huyu mwanaume ni mcha Mungu, lakini behind the scenes yani
ni mcha Mungu. Yeah. Kwa hiyo ukijikuta umeingia king pale anakuambia kwa mama tunafanyia. Yaani kwa kuna wakati anakuambia njoo nitembelee, unahisi unamtembelea mcha Mungu au sisi tutafanya hivi mpaka tutakapoingia kwenye ndoa.
Tutaomba msamaha.
Kwa hiyo unajikuta umefika pale.
Ndio wale wanasema kwamba shetani alinipitia. Ndio wale.
Yeah.
hakunaga shetani anayepitia mtu.
Kumbe ndo target yake. Kwa unajikuta mara nyingi watoto wa kike wameshawishiwa kuanza kufanya nini? Ngono hii kabla hawajaingia katika nini?
No, wanatupoteza.
Katika ndoa. Na najua sio target ya wasichana wengi.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Kwa
Afu kuna hiki kitu kingine, changamoto nyingine kwenye mahusiano ni kwamba wanaume wengi wana superiority complex. Yaani anapenda kuonekana kwamba ni mkubwa, kiongozi, ni kwamba yeye ndo msemaji wa familia, lakini hawezi akaongoza.
yeah, wanakosa uongozi.
Anataka kuniongoza lakini haelewi ananiongozaje. Mimi wanawake wengi naamini kwamba tupo submissive, yani tunapenda kunyenyekea, ndo tulivyoumbwa.
Ni kweli.
Tunapenda ni mwanaume tu atuongoze, lakini sasa kama mwanaume hana cha kukuongoza nacho,
Hajui akuongoze vipi. Unajua hata kiongozi lazima nijue mimi kundi ninaloongoza ni vichwa maji.
ni kweli kundi linaloongoza ni lipi?
Watu hawa ni waelewa. Kwa hiyo unakuta yeye amefocus kwamba ninataka kumuongoza mwanamke wangu hivi, lakini yeye mwenyewe hajui wewe unahitaji upite katika njia gani ya uongozi.
Yani kweli.
Pia kuna ile kundi lingine la wanaume. Yaani anakuwa tuseme ni kama mwanamume, lakini ule uhalisia wa jina mwanaume hana
Hana.
Haujui, yani hajui, yani
kabisa.
Yaani kwa maana nyingine mwanamke anakuwa na akili zaidi
Ni
kuliko mwanaume.
kuliko mwanaume.
nipo kwenye mahusiano na mwanamume, si ndio?
Ndio.
Tunagombana kitu kidogo, yani kitu tu kidogo cha kutumia akili kama yeye kukisolve au hata wewe mwenyewe, lakini tayari yeye ndo nakuta anakuwa wa kwanza kuwatafuta marafiki zako. Fulani kanifanyia hivi, ili hali wewe mwenyewe hata rafiki yako kipenzi hujamshirikisha.
Yani yeye kama mwanaume ilibidi alisolve kwanza ile tatizo
Yeah.
Yes, yes.
kabla ya kwenda, na lipo within range yake ya kusolve hilo tatizo.
Yeah, sio kubwa sana.
Sio kubwa, ndo kwanza limeanza.
Sio kubwa.
Anaenda kutafuta mashosti, sio rafiki yenu huyu sijui anazingua nini na nini.
Wewe unafikiri mimi au mashosti zangu hawatakuja kuniambia au hawataniambia kwamba mwanaume uliye naye mbona yuko 1 2 3, hawezi kuhandle mambo kama mwanaume.
Alafu mwanaume unakuaje mbea? Mwanaume unakuaje mbea?
Alafu mimi ninachoelewa, unajua wanawake tunapenda, yani ninapenda mimi nikiwa na mwanaume, yani nikimwambia mtu huyu ni
Kwani ukanisnichie?
Nimuone.
mwanaume, yani awe kati, yani anaishi jina,
Yes.
Unajua?
nategemea kwamba tumekosana nikalishe kwamba unajua nini?
Babe, kuna 1 2 3.
Bibi haitaki kwenda hivi, yani asemana, unajua hata kama ni yupo chuo unasema yeah, I have someone. Hata kama ana maokoto, unasema yeah.
Sasa
Mnaweza mkafika sehemu kuliko ni kidogo
Tunaweza tukafika sehemu huyu.
siku hizi wanawake wengi ndo wamekuwa wanaume kwenye mahusiano.
familia ataihandle.
Yaani mwanamke inabidi sasa anasema huyu mwanaume wangu hapa
Yes.
Yes.
nisipojisimamia mimi mwenyewe hii hapa hatutoboi.
Nisipoingia hii haiendi.
Kwa hiyo wanaume yani wanapenda kuongoza lakini hawajui wanaongoza nini. Wakae kwanza watafakari, like mimi kama mwanaume nasimama wapi, niweze kujiendesha mimi mwenyewe ili kusudi niweze kumcontrol, yaani kumongoza mtoto wa watu
Yeah.
Nabebe uhalisia wa
Au pia
wa jina lake.
mwanaume, yani
unakuta
Mwana kiongozi, a leader, kichwa cha familia, una present vipi yani Hiyo title yako unaiteteaje?
yes. Au unakuta mwanaume yeye, si ndo anatakiwa awe kichwa, lakini kwa kawaida mwanamke anamzidi mwanaume akili. Unajua tu challenge. Labda unafikia nini? Sisi bado tunajitafuta. Hivi tunaweza tukafanya nini? Yani tukajipata mapema au tukafanya biashara gani? Kwanza yani hapo unampima angalau mwanaume amesimama anakuambia mimi lolote lile, maisha yangu Mungu ndo anajua. Yani anashindwa kufikia sasa huyu nikisema yes ni muaccept.
Nikiingia naye kwenye familia.
Yani hana ile kwamba kujiongeza, labda aseme baby sasa hivi tumemaliza, ninashughulikia issue fulani, au ukimaliza tufanye hivi.
Tunaenda wapi? Ya?
Hayuko serious yani ku reason kitu ambacho ameulizwa na mwanamke. Tena wengi wanawake wanauliza kwa mtego. Kwa kisha ananiambia shoga yangu, yani mimi wewe namuuliza tufanyie, ananiambia tutakachokipata.
Lakini
Kwa hata mimi mwenyewe hapo naondoka.
Afu wanaume wengi waga hawajuagi kitu kimoja. Mwanamke anapokuuliza swali sio kama hana majibu.
Yes.
Majibu yangu ninayo. Majibu ninayo.
but yes, nakupa wewe, yani nakupa ile priority wewe kama mwanaume.
Yaani nataka kusikia wewe mwanaume unaniambiaje? Sio mwanaume, mwanaume wangu unaniambiaje? Maana hivyo yani
Ananiambiaje? Kwa ni kwamba wanashindwa kusimama kwenye title ya wanaume.
hawajui kutetea title zao.
Na hiyo sio umri. Unakuta mwanaume ana miaka 30 lakini anamchallenge.
Ehe. Kabinti ka miaka 19 kanamuongoza, yani kanampa challenge mbaya.
Na pia kuna hii type nyingine ya wanaume, ni wale wanaume waongeaji, yani wanaume maneno tu yani, lakini utendaji kazi
Yeah. Sifuri. Na hiyo ni rahisi sana mwanamke
sifuri.
Work done is equal to zero.
kukushinda.
Unampa wazo, unaonaje tukifanya kitu fulani tunaweza tukafanikiwa tukafika, ila kweli una akili, umenena, ndio maana nilikupenda.
Umenena. Nipe wiki mbili.
Subiri tunalishughulikia hiyo, usipomkumbusha ndo basi tena anaamua au namkumbusha na, nipo kwenye process.
Au watu unamkumbusha, anakuambia nipo kwenye mchakato.
Sasa yeye anasahau kwamba inabidi alisimamie hilo jambo kama mwanaume.
Hivi hata ada ya mtoto mtalipa kwa namna hiyo. Pia kuna type nyingine ya wanaume kidogo tuwasahau. Hawa wanaume ni ambao they only care about themselves. Wanakuhitaji pale tu wana shida without considering wewe hapo kwa huo muda unafanya nini.
Unajisikiaje?
For example, maybe tuseme mimi hapa, si ndio?
Sawa.
Kwa sasa hivi mimi ni mwanafunzi, si ndio?
Yeah.
Nasoma, si ndio? Maybe na date na mtu ambaye hasomi, yeye anafanya kazi zake, si ndio?
Aishamaliza au hasomi, yupo mtaani kwa maana hiyo.
Mimi maybe limit yangu pale chuo mwisho saa 2 saa 4.
Sana.
Sitakiwi kuextend muda, si ndio? Lakini unakuta yeye huo muda ndo yuko free.
Yeah.
Yes, nakupigia simu, can we meet, can we go somewhere? Why unanitafuta mimi muda wa sasa hivi na unajua mimi sasa hivi siwezi kutoka.
Yeah, ni kutokujali wewe nafasi uliopo.
Wanaume sio waelewa.
Ukijaribu kumwambia ndo anakuja na ile wewe siku hizi ushapata mwingine.
Umepata una mambo mengi siku hizi. Wana hiyo kauli yao.
Sikuelewi elewi, yani
Una mambo mengi, umeanza kubadilika.
msikilize na mwenzi, yani hawapendi
Yaani
Yeah.
kuwasikiliza wengine.
hawataki kujua mimi hapa ninapitia nini ama ninataka nini.
Kwa hapo inakuja point ya uelewa.
Anachotaka
Unajua kuna wakati wanaelewa. Yaani unajua mwanaume akiamua akusumbue, atakusumbua tu.
waga wanajitoa fahamu.
Anaelewa mimi ni mwanafunzi. Saa 2 natakiwa kuwepo, nakwambia saa 5 tukutane. Sio kwamba hajui.
Achana na hiyo, kuna ile nyingine upo naye labda kuanzia saa 12, let's say sasa mmekutana hiyo saa 12, inafika saa 1:30 unamwambia babe naomba niwahi chuo.
Yaani niseme tu ni yeah. Yes.
Anakwambia unawahi chuoni ili ukatafute nini?
Ili ukatafute nini?
Azi, kwani hujui kama mimi ni mwanafunzi?
Kwa hiyo mimi naichukulia kama hiyo ni yani ni ukosefu wa utambuzi. Yaani hana akili.
Yeah, yani
Maybe mimi na muda ambao mimi nakuhitaji, wewe uko busy, ukiniambia nipo kazini,
ehe, mimi
Ninaelewa.
nitakuelewa.
Sijui mnaelewa hapo?
nakuelewa. Ila wewe nikikwambia kwamba labda kuna kipindi
Nasoma sijui nini, pale lisali moja utafeli,
Nina kipindi, utanitext baadaye.
achana,
Yes.
ukija hilo lisali moja utafeli, yaani sasa.
yani kunako kakauli kao kwamba eti siku hizi umebadilika, una mambo mengi. Like
Au ukitoa tu dakika zako kadhaa utafanya nini?
hawaelewi priorities za wanawake, unajua.
Hapo nahisi mimi ninategemea, mfano kama mimi nikianza uchumba na mtu nikiwa mwanafunzi, nategemea focus yake kubwa sana niimize katika masomo, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Si nataka tufike sehemu. Kwa nategemea yeye mwenyewe ndo anayeniambia, muda wa kipindi tusitafutane.
Ni kweli. Ndio hapo sasa.
Mnatoka darasani saa ngapi? Saa 10.
Saa 10.
You can check me. Si ndio? Yaani mimi nikipata mtu hivi unajua, yes.
Ni kweli.
Huyu kidogo.
You feel blessed actually.
Yaani I feel blessed. Yaani hata kama hujanipa hata 100, lakini hiyo ni starting point.
Nakuwa najisikia vizuri.
Kuna namna mnaweza, kuna mahala tutafika
Hiyo ni platform yani ya kukanyagia, unasema huyu kidogo.
Yeah, kuna
Sio mtu
tukienda.
sehemu tutafika.
anakutext naambia sorry, sasa yupo darasani. Kwani huwezi ukanijibu saa akiwepo? Yaani for sure, yani mwanamke mwenye akili timamu anajua hapa nimepigwa.
Bora hao wanaokutext.
Hapa nimepigwa.
Kuna hao wanaokupigia simu upo darasani. Unamkatia simu. Kwani umekata simu upo na mwanaume wako si? Yaani why don't you understand my schedule kama ambavyo mimi nakuelewa?
Yaani bora haelewi, lakini anaelewa wewe ni mwanafunzi.
Na hapa tukienda tukiachana na mambo tu ya kusoma, hata tu ukiwa kazini, maybe na mimi nimetoka kazini nimechoka, I just have to rest.
Kwa yes.
Nyumbani nahitajika nikaoshe vyombo, nahitajika nikafanye nini, nipike.
The time wewe ndo unanihitaji, nikikwambia hutaki kuelewa, ndo mwanzo wa yani
Kwa wana lack maturity. Yani naona kwa wakati mwingine wanawake tunakuwa na akili zaidi kuwazidi.
Yeah, wanawake actually
wanakontroliwa na
Na hisia,
tuna akili nyingi.
hisia, wanakontroliwa na hisia sana.
unajua hisia. Lakini wakitanguliza sana uelewa na reasoning, naona yani itakuwa imesolve sana. Si ndio?
Kuna ile mamangu mimi ananiambia kwamba zamani kule mwanaume umetoka naye shambani, tena yeye ametangulia, lakini akifika nyumbani anaanza kuuliza chakula kiko wapi.
Uji uko wapi?
Tumetoka wote shamba, yani kwa nini unataka kunidominate namna hiyo?
Tumetoka wote.
Lakini kwa sasa hivi hatuishi kwa karne
Yeah, yani
Yani
hiyo. Yani
wanawake tumeanza kupata akili, tunafunguka sana.
lakini naona wanaume bado tumewaacha kule, sijui mnaonaje wenzangu?
Bado wapo
no, sio kwamba yani wenyewe wanaishi kwa hali ya sasa hivi, waishi kama wazazi wao walivyokuwa
Walivyo yani.
walivyo, yani namna baba zao walikuwa wanaishi.
wanaishi, bila kujua kwamba kwa sasa hivi inabidi tutegemeane, unatafuta na mimi natafuta, naleta, tuna yes.
Ndio. Tafuta, tunaleta mezani, tunajua hapa tutafanya moja mbili tatu.
Kuna leo na kesho kutwa unaweza ukakwama, mimi nikakuuplift.
Kwa tunategemea watuelewe.
Yeah.
Yeah.
Hawa wanaume tumeongelea sana, tumeongelea madhaifu yao.
Of course.
Sasa ni ushauri gani ambao tunaweza tukautoa kwa hao wanaume ili wajaribu kubadilika? Ni ushauri gani ambao tunaweza tukawapatia wanaume?
Yani kikubwa sana ninaona wanatakiwa watoke katika zile zama za kikoloni, si ndio? Ifike sehemu watambue kwamba yani katika muda huu mtu anakuwa anafanya jambo fulani. Yani ile uelewa, waongeze sana, yani wa widen sana uelewa. Watoke huku. Unajua kuna ile sana sana kwenye makabila kama Wakurya, anakuambia mwanamke lazima afanye hivi. Kwa natakiwa tu wa be educated zaidi na waache sana yale mambo. Yeah. Naona hiyo itasaidia.
Kitu kingine yani ni kwamba wanaume inabidi wajifunze kutetea title zao za wanaume.
Yes.
Obviously, yani mtaachwa wanaume kila siku. Wanaume mnaonitazama, wanaume mtagombana na wanawake zenu kila siku kama hamwezi mkajisimamia nyewe wenyewe kama wanaume. Muongoze mwanamke wako, jisimamie wewe mwenyewe, then muongoze mwanamke wako. Kumbuka kwamba wewe ndio kichwa cha familia, so jitahidi hata ukisimama akisema kwamba nina mwanaume wangu, uonekane kwamba kweli wewe ni mwanaume. Hata kama hauprovide kitu kingi, lakini kuna namna unamprovidea huyu mwanamke, hata kama sio material things, unampatia labda emotional support, anakuwa anajihisi kwamba nina mwanaume. Kwa hiyo itapunguza sana migogoro.
Sawa. Na mwisho kabisa tunaweza kusema pia watambue wanachokihitaji.
Yeah, ni kweli.
Wasilazimishe kukaa kwenye position ambazo zitawaumiza, si ndio? Kupanga ni kuchagua.
Yeah, ni kweli.
Kwa wachague sehemu ambayo nitafiti, tutafika sehemu. Mbona wapo pisi ambao hawahitaji gharama, I believe.
Piskali hata haihitaji gharama.
Kwa hiyo wasiforce sehemu ambayo wataumia. I hope tutakuwa tumesolve sana.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Nawashukuruni sana, karibuni sana, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi. Tutakuwa na kipindi kingine, kwa hiyo nawakaribisha sana. Asanteni kwa muda wenu.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni pia.
Yeah.
BWTV, BWTV.